Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahhimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Jana tulielezea masiku ya mwisho katika Ramadhani na tukaelezea nubdha masala mafupi yanayohusiana na Lailatul Qadr. Na tukazungumza kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelezea baadhi ya hadithi ya kuonesha kuwa Lailatul Qadri yatakiwa tuzitake, tuitafute katika masiku gani. Ila kuna malmah nilipenda nitanabahishe kuonesha namna gani kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa Qur'ani ni kitabu chake hakikupangwa ashwai, yani hakikupangwa tu wekani wekani, kimepangiliwa kwa mipango, kwa nidhamu ambayo kwamba ni muhakkam. Tunapotaamali Suratul Qadr, kabla yake ni Suratul Alaq, ni Iqra, baada yake ni Suratul Bayyina. Kwa yule mwenye kutamali kwa undani hii Qur'ani atakuta pia kuna mafungamano baina ya sura hii, ingawa hii imeteremka kitambo, hii ndio sura ya kwanza Suratul Alaq. Hii ni Madina. Inna anzalnahu fi lailatul qadri ni Madina, hii ni Maka. Lakini kuna mafungamano baina ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra, soma. Soma, asome kitu gani? Soma hicho ambacho kwamba anzalnahu fi lailatul qadr. Hicho utakacho wewe tulokuambia, tulokuamrisha kisome, sisi tukiteremsha katika Lailatul Qadr. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia inna anzalnahu, sisi ndio tulioteremsha. Hu yarudia hiyo Qur'ani, tumeiteremsha hiyo Qur'ani. Aloteremsha tumejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aloteremshiwa akamueleza katika sura iliyokuwa kabla yake yeye, alipotwambia lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, mpaka iwailie wao. Na ajabu, sura ya pili ameita Suratul Bayyina, sura ya kuweka uwazi. Yataka kubainisha kitu gani? Hicho ambacho kwamba anzalnahu, hicho tulikiteremsha, Ubainifu wake tutawaelezea nani aloteremka nacho, rasulun minallahi. Hicho ambacho sisi tumekiteremsha, alokiteremsha ni nani? Ni rasulun minallahi. Rasulun minallahi, huyo mjumbe ambaye kwamba atokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameteremsha kitu gani ambacho kwamba ameambiwa mtume akisome? Yatlu suhufan mutahhara, atasoma suhufi ambazo kwamba ni mutahhara. Hizo suhufi ndani yake zimekusanya kitu gani? Fiha kutubun qayyima. Huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna anzalnahu, lakini asituambie ameteremsha kitu gani. Huku akatuambia kile kiloteremshwa ni kile ulioambiwa wewe. Kitu cha kwanza soma. Tulikwambia soma, hatukukwambia usome kitu gani. Soma hicho tulokiteremsha katika Lailatul Qadri. Subhanallah. Suratul Qadri ina zilima 30, yani ina maneno 30 kwa idadi ya mwezi. Suratul Qadri maneno yake ni 30. Pale usemapo inna anzalnahu fi lailatul qadri, ukiyapima haya maneno ni 30 mwanzo mpaka mwisho wa Suratul Qadri. Lailatul Qadri imekuja mara tatu. Kila neno la Lailatul Qadri lina harufu tisia. Tisia mara tatu 27. Ndio Ibn Abbas jana tukumbuka tulizungumza kwamba Ibn Abbas alisema ni ngapi? Ni 27. Lakini sasa nataka ufahamu 27 hii ni je, ni 27 kwa 29 au ni 27 kwa 30? Kisha Mwenyezi Mungu akasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya. Yani hiyo Lailatul Qadri, ile hiya ndio kilima cha 27. Ile hiya, kile kilima cha kuelezea hiya, hiyo Lailatul Qadri. Hata kuna watu wengine wasema kwamba Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kibajuni, haikuteremka kwa lugha ya Kimombasa. Mwenyezi Mungu hakusema hivi, amesema hiya. Kile kilima cha hiya tu, kile kilima chenyewe kimetuka katika mauqi ya 27. Si nimekwambia Suratul Qadri ina zilima zingapi? Ina zilima 30. Ina zilima 30. Na kusudi Mwenyezi Mungu aliweka 30, hakuiweka 29. Useme Ramadhani haiwezekani kuwa ila lazima iwe 29. Akaiweka 30 kwamba uwezekano wa 29 upo, uwezekano wa 30 upo. Sasa lakini kilima cha hiya kimetuka katika ukigawanya, ukizihesabu hizi vilima ambazo kwamba nimekwambia ni 30, hiya ndicho cha 29, cha 27. Tukiangalia Suratul Alaq ambao ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ambao ukimaliza sura hiyo ndio waingia inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hii sura imemaliziwa nini? Manake kama Mwenyezi Mungu ataka kutuambia hiyo Lailatul Qadri makusudiwa na matarajiwa yatakiwao kwa muumini ayafanye, au usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wa kufanya kitu gani? Kupika donasi, kupika sijui sambusa, kupika podini, kupika kastadi. Ametuambia iye kalla la tuti'hu wasjud inna anzalnahu fi lailatul qadri. Manake hiyo Lailatul Qadri ni usiku wasjud waqtarib, ni lailatus sujudi wa lailatul iqtirabi, ni usiku watakiwa wewe ukithirishe kusujudu, ukithirishe kuwa karibu na Mola wako zaidi ya hali uliokuwa. Si maana ndio siku hizi tutakaowe karibu. Wajua saa ingine mtu aweza, walillahi almathalul a'la, wewe waweza kuwa una rafiki yako Mathalan mwanasiasa, ukawa wewe na yeye siku zile za siasa ndio chanda na pete, au sio? Kwa sababu wakati wa siasa utaka kumsaidia. Baada ya siasa akishakupata lile alitakalo, khalas, si ushamfanyia kuisha wewe na yeye, sasa wasubiri tena mpaka siasa nyingine. Lakini la, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitakiwi msimo. Haimaanishi kwamba Lailatul Qadri ndio Lailatul Sujudi wal Iqtirabu, kwamba baki layali masiku mengine hautakiwi tena uwe karibu na Mwenyezi Mungu. La, hii ni yatakiwa uwe karibu zaidi, ili ndio asa insha Allah Taala ukikurubia usiambuke tena. Ajabu, mahaba ya mtu yoyote, mahaba ya mtu yoyote yakiwa si mahaba ya Mwenyezi Mungu, henda mwishowe yakapungua. Henda lazima umpenda yoyote, kiwa humpendi lillahi, henda ukaanza kufifia na ukaanza kuchoka, ukawa wewe sasa watafuta mpenzi mwingine. Lakini yoyote umpendaye kwa Mwenyezi Mungu, kila kukicha, kila mahaba yakiwa mapevu, huzidi kukutaka kukurubia zaidi na yeye. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wasjud waqtarib, sujudu upate kuikurubisha. Maana kila wewe ukisujudu, na ndio sijda aloisema Mtume, aqrabu ma yakunu alabdu ila rabbihi wa huwa sajidun, kwamba hakuna sehemu, hakuna steji, hakuna aina utakao kuifanya itakao kufanya wewe hata kutufu. Usione wewe pale ukitufu Alkaba ukasema mimi ndo niko karibu zaidi, uko karibu zaidi na Alkaba, lakini kuwa karibu zaidi na Mola wako ni mahala pamoja peke yake, ni uwapo ndani ya sijida. Aliyoko aloambatana na Alkaba haswa na aliyoko kwenye sijida, aliokuwa karibu zaidi, hata kama uko Mombasa, wewe uko karibu zaidi na Mungu kuliko ule aloambata Alkaba na mwili wake wote, kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alkaba ni madhhar katika madhhari ya Uislamu, lakini sio madhhari ya kuwa ndio mahala wewe ukahisi kwamba ukiwa kwenye Alkaba ndio khalas, wewe ndio khalas Mungu huyu, ukaona lile Alkaba ndio Mungu. La, mahala pa karibu zaidi ni sijda. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia wewe ukisujudu jikurubishe. Sisi twasujudu, je, tumekurubia? Kila siku twasujudu, je, wahisi kuwa wewe umekurubia? Masiku ya haya ambayo kwamba tumeambiwa wasjudu waqtarib inna anzalnahu fi lailatul qadr, wanazuoni watuambia makusudiwa kwamba haya masiku ya Lailatul Qadr ni masiku ya kujikurubisha zaidi kwa Mola wako. Ndio mahala nuktatul intilaq, ndio stage ya kwanza ya kuanzia wewe kuanza kujikurubisha zaidi na Mola wako. Ukisha ukukurubia usipambuke. Na alama ya kuwa wewe umekurubia kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa kila jambo lako wewe kwanza watazama Mwenyezi Mungu asema nini. Watazama wewe waogopa kitu gani. Wewe huogopi si rabbil falaq, si min sharri ma khalaq, si min sharri nafathati fil uqad, si min sharri hasidin idha hasad. Hawa wote wewe huwaogopi kwa sababu wewe wamuogopa ambaye kwamba ameziumba hizi. Si min rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Mwenyezi Mungu min sharri alwaswasil khannas. Angalia wakati wa shetani ametaja sifa tatu. Huku alipotaja mambo ya kibinadamu ametaja qul a'udhu bi rabbil falaq, bas min sharri ma khalaq wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri, lakini sifa ametaja moja. Lakini ilipokuwa ataka kutaja shetani ametaja sifa tatu, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kujilinda wenyewe wajilinda min sharri alwaswasil khannas. Hawa wote wewe hawakubabaishi kwa sababu wewe ngome yako ulioitegemea ni nani? Allah. Lakini ikiwa wewe ngome imepungua kumtegemea Mwenyezi Mungu, ndipo pale unapobabaishwa na adna jambo, jambo dogo tu la kusumbua, ukawa wewe watafuta sijui mara watafuta hirizi, mara sijui watafuta nguo rangi gani, mara sijui watafuta kitu rangi gani.
Bado imani yako haijakamilika kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, bado hujakurubia. Ukimkurubia yeye utakuwa wewe mategemeo yako yote ni yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ajaibu ameziweka kusudi kutuweza kutuongezea sisi imani kwa waja wake. Lillahi fil afaqi ayatu, Mwenyezi Mungu katika penu, katika ulimwengu ana dalili nyingi za kukuonesha yeye ni Mwenyezi Mungu. Hata katika Qur'ani akatwambia wa fil ardhi ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Katika ardhi nimeweka alama nyingi tofauti tofauti ili ziweze kukuongezea wewe imani, ikiwa wewe una yakini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Sikiliza zuri leo haya maelezo nitakayokuelezea. Hii mada yote ni haya maelezo ambayo mimi nitaka nielezee. Ni suala, jibu utakuwa nalo wewe mwenyewe, usiwe na haja kunambia ni kadhaa. Jibu unalo wewe mwenyewe, kisha uangalie, je, hal min khaliqin ghairullah, wewe ambaye kwamba wamwabudu, wewe ambaye kwamba wamtegemea, kuna Mungu ambaye sio kwa Mwenyezi Mungu ambaye wewe wamtegemea? Jibu utalipata wewe mwenyewe. Mimi nitakupa ni suala tu. Lillahi fil afaqi ayatun la'alla aqalluha huwa ma ilayhi hadaka. Uchache wa hizi alama ni kuwa kule kukuongoza wewe ukamuiwa yeye ni Allah. Hii yatosha kuwa ni alama. We nani mpaka ustahiki umuiwe yeye? Una qualification gani ambazo kwamba wastahiki mpaka wewe umjue yeye? Istihqaqi ni ipi ambayo kwamba wewe unayo? Waweza kunambia kwa sababu mimi nimezaliwa katika ukoo fulani, sababu mimi ni mrefu, mimi ni mfupi, mimi nina mali. La, uchache wa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ni kukuongoza wewe ukapata kujua kwamba yeye ni Allah. Walaalla ma fi nafsi min ayatihi ajabun ujabu law tara ainaka, na pangine henda katika nafsi yako kuna mambo ni ya ajabu zaidi. Yani mwanadamu lao akakaa akaiangalia yeye namna gani yameumbwa, tarkibi yake yeye, kupandamanishwa vitu ambavyo ametengezewa ni vitu vya maajabu makubwa sana. Wata ile afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, wewe mwanzo jitazame wewe mwenyewe, wewe umeumbwa kivipi vipi, ukaweza ukafikiria jambo, ukaweza ukapanga jambo, ukaweza ukawaza jambo, ukifungua macho ukaona kitu fulani, ukifunga ukawa huoni. Hakuna switch ambayo uenda ukaidara wala la. Walkaunu mashhunun bi asrarin idha hawalta tafsira laha a'yaka, na ulimwengu umejazwa na siri tofauti tofauti, lau ukitaka kuzifasiri zitakutoshea, utashindwa kuelewa mlengo na makusudiwa ni nini. Yote yaonesha kwamba huu ulimwengu uko katika tasrifi ya Mola, hakuna mwingine anaoendesha. Akaanza sasa mimi naanza suala, akwambia qul litabibi takhtifuhu yada rada, hebu muulize ule daktari ambao ugonjwa na yeye henda ukamshika yeye. Yeye kazi yake daktari, kazi yake nini? Nataka jibu, daktari kazi yake nini? Muulize kiwa wewe kazi yako nkutibu watu, mbona wewe huwa mgonjwa? Wataka ujue kwamba mambo ya pekao ni nani? Kama yeye kazi yake ni kuponya watu, ilikuwa muktadha ya mambo yaendeavyo yeye asiwe mgonjwa, au sio? Lakini maana kuwa yeye na yeye mpaka akawa mgonjwa kwamba sio yeye. Muulize huyo daktari, mbona takhtifuhu yadurrada, humshika yeye mkono mbaya, yani maradhi. Man ya tabibu bitibbihi ardaka, ikiwa wewe ni tabibu, mbona wewe umekuwa mgonjwa? Mbona wewe maradhi yamekushika wewe? Na wewe ulipokuwa mgonjwa nani anayekuponya? Na ndio Harun Rashidi alipokuwa mgonjwa katika ugonjwa wa kifo, aliyetoa wasia kwamba janaeza yake isibebwe ila na madaktari, ili ajue kwamba Jamanini, hawa madaktari yula kuwa wewe wategemea, lakini hawawezi kukuponya wewe usife. Leo angalia, mimi nina madaktari wazuri ulimwengu mzima, ndio waliobeba tusi yangu. Kama walikuwa wana manufaa ningeingia ndani ya tusi mimi. Alitoa wasia, hakuna kubeba jeneza yake ila daktari. Akaulizwa, kwa nini wewe ukaweka sharti hiyo? Akasema, nataka kuwajulisha watu kwamba mimi nina madaktari bora ndani ya ulimwengu, lakini hawakunifalia jambo. Ikifika wakati hakuna cha daktari tena. Na leo ule msemo wa Kiswahili hutabikishwa, watu kimbilia kufiwapo akaenda kuliwa nyama. Mtu hutolewa nyumbani ni mgonjwa, akaenda akajaliwa tu akatoa hizo milioni 2, dakika 5 metolewa nyumbani mbio, pe kwa hospitali TNSU, dakika 5 mekufa. Hakuna poleni basi mekufa. Mwanzo hatoki, shati mulipe, kuna deni. La haula wala quwwata. Mungemwata nyumbani ingekufa bila deni. Sasa mekufa badala dende na mtroki kwa yu. Leo mukiuliza wafao majumbani na wafao hospitali, wafao wengi wapi? Hospitali. Kwa nini? Ofisi ya Israeli kubwa iko kule. Kule wakimbiliapo kwamba wapate tiba, ndipo endapo wakafanya nini? Wakafa. Kafa na gharama tena miskini. Leo ungekufa nyumbani sahali, zile senti zingefaa ukapigia mtee, manake watu siku hizi hupanga hesabu, akifa mtu mwanzo sijui mtee utakuwa lini. La haula wala. Kwa hiyo hebu tazama wewe, hawa madaktari wanaotibu watu, mbona wao huwa wagonjwa? Ikiwa wao kazi yao ni kutibu watu, ilikuwa na wao wasiwe, au sio? Alishao watu yataka yeye asilale na ndaa. Wewe hulisha watu, wewe hulala na ndaa, hungilika kwenye akili. Lakini yataka ijulikane kwamba kazi anaoifanya si daktari, kazi anaoifanya ni nani? Allah. Lakini tuamini kwamba kazi anaoifanya ni Allah. Mbona ikiwa tuamini kazi aloifanya ni Allah, twategemea sana matabibu kuliko kumtegemea yeye? Sasa tusitibiane, tutibiane, lakini mwanzo tujaribu ile tiba aloitaka yeye Mwenyezi Mungu, sisi tutibiane. Dau mardhakum bisadaqa. Wewe humwamini Mtume? Mtume akitueleza kitu, maana ameelezwa na nani? Allah. Ikiwa mwenye kupa watu maradhi ni Allah, na ikiwa mwenye kuponya ni Allah. Sasa yeye atuambia mkitaka dawa ambayo yatoka kwangu mimi, msitafute mitishamba hini wala mitishamba ile wala mitishamba kadhaa wala panadoli wala sijui kapsosi. Dau mardhakum bisadaqa. Shawahi wewe una mgonjwa wako, kitu cha kwanza ukasikia basi sisi wafanya mpango kwenda hospitali, na mimi nafanya mpango kumfanyia sadaka. Mimi nataka jawabu kwako, usiniambie sina haja mimi. We mwenyewe jawabu unalo wewe mwenyewe. Wewe wamtegemea Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulekeza tufanye hini. Akwambia huyu daktari ambaye yeye watibu yeye, muulizeni na wewe huna ugonjwa, nani akuleteao? Kwa hiyo mimi ikiwa ndio ninayesababishia watu wakapata maradhi, na mimi ndio ninasababisha watu wakaponya, mimi nawaambia dawa bora ni kutoa nini? Sadaka. Lakini hakuna ifanyao dawa hii. Bwana wewe fanya ni haraka bwana, mwenda na hospitali, wewe utaangalia hali, wewe utapoteza maisha. Mwenda hospitali utapoteza huko. Kama Mungu awaambia mulikataa kutoa sadaka, nendani mkatoe kwa daktari. Tena wengine huipumbaza ati baadaye ukishakuwa umetoa na gharama, haya sadaka lillahi taala. Hukutoa sadaka. Sadaka ni leo itoao an tibi nafsin, we mwenyewe umetaka, sio umeshikwa na traffic, umeshatoa traffic imekula ni 1000 ni 2000, usiseme haya mmetoa ni sadaka lillahi taala. Hakuna sadaka lillahi taala. Sadaka kumpa traffic. Fadhali umpe. Poleni. Usiate kuya lakini. Hii ndio hali tunaoishi jamanini. Hakuna yani pale sehemu ambako kwamba tumewekezwa ndio suluhisho haswa la uhakika hatupataki.
Ndio Mwenyezi Mungu mwata atutie kibabaiko hichi na hichi, kukimbilia waganga, kukimbilia wewe ukielezewa jambo mbio mbio, uelezewalo la kutokamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata hutukuti. Hivi leo tumezungumza tu hii sadaka, mtu tu atoke tu amuone maskini pale amnyoshe mkono. Lakini ungeambiwa bwana, kama una wasiwasi wa marohani wa majini wa mafanya kadhaa makadhaa, kuna tupa pale huzwa mbio mbio, kila mmoja aitaka taipigania. Tatizo mawili, ima kukosa kwako imani au ulonacho wewe si cha halali. Maana cha halali Mwenyezi Mungu, kisokuwa cha halali Mungu hakufanyi ukakitoa. Hataki. Mwenyezi Mungu na ghera. Mwenyezi Mungu hapendi kufadhiliwa. Ataka ukitoa kiwe kile uliokitoa umekitoa, umekipata kwa nini? Jasho lako kwa halali. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halali. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu huona raha kumuona mja wake namna gani yuwasumbuka katika kutafuta halali. Sasa halali leo uloisumbukia ukiitafuta, ndio Mwenyezi Mungu hukufanya uitoe mahala pata kiwapo, lakini barnamiji piga huku piga huku piga huku ndio utazitoa. Kwa mimi hukariri siku zote kwamba sisi Waamu tuna msemo mtamu, nena za maini ufia maini na za motoni ufia motoni. Zile za barnamiji lazima kutatokea hili na lile. Kwa hiyo mmoja katika mawili, ukosefu wa imani kwako wewe au ukosefu wa halali kwako wewe. Huwezi kufanya sadaka ikiwa huna halali. Utafanya hayo sasa, utakwenda kuwazengea walioweka mabango, tabibu wa kienyeji muendee, bwana mimi na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Umeambiwa tabibu, dau mardhakum, watibuni. Hiya ukweli Mtume atatuambia tuwatibu kwa kuwatolea sadaka, iwe sadaka si tiba. Yawezekana kweli? Lakini tuamini kweli? Jawabu tunalo sisi wenyewe, tuamini. Usinijibu, jawabu nalo wewe mwenyewe. Qul lilmaridhi naja waufi ba'da ajazat fununu tibbi man afaka. Hebu muulize ule mgonjwa alokwenda huku kenda huku kenda huku, mara ule mzima mzima, mesumbuka mesumbuka mpaka madaktari akasema bwana mtukueni mwenyewe huyu, au sio? Huya waona wewe wagonjwa hawa tena Mombasa katolewa SU ya huku kapekwa ya huku, katolewa ya huku kapekwa ya huku, mpaka madaktari akanena bwana basi ni huyu, nendani mkangoje kadari ya nani. Mwanzo hawakukwambia, mwanzo walitaka, maana hospitali kuingia bure, lakini kutoka hela baba. Hospitali na polisi kuingia bure, lakini kutoka baba we hautoki yao yao. Tena hospitali tena utaambiwa swati bado hajasikia vizuri. Mtu umekwenda kuzaa, mezaa makini, hakuzaa kwa operation, mezaa salama salimini, ati bado kijana utakumwangalia zaidi, mwangalie zaidi, muangalie nini tena zaidi nini? Hela wewe umeona hoteli ukaenda ukaambiwa bwana samahani toka. Kila ukiketi wewe ndio kupata kwao senti. Hospitali hazifanyi ni misaada, hospitali hufanya biashara. Kila wewe ukibaki kwao ni bora. Sasa hebu muulizeni jamanini, kila mmoja anaye katika taswira yake mgonjwa, ima alimuona au amesikia alikuwa taabani, mpaka hospitali wakasema bwana mpekeni zake nyumbani huyu, kaeni subirini kadha ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Muulize huyu mgonjwa, mani alladhi afaka, nani alokuponya wewe ikiwa si yeye Allah? Mwenyezi Mungu ataka kuwaonesha si nyinyi muponyao, nyinyi mulishindwa haswa, mkaniatia mimi. Nilipoatiwa mimi nikawaonesha. Sikutuma malaika akamdunga sindano wala akampa panadoli. Angalia wewe ubabaikao, baba hili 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 hili, mambo yote yafanyao ni yeye. Kisha akwambia wa kulli sahihi yamutu la min illa, muulize ule mzima alokufa, mzima alikuwa na nini? Basi idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan, si sababu tu.
Qul li sahihi mata min ghairi illatin la min illatin man bil manaya ya sahihu dahaka. Nani kwa mauti alokushambulia wewe? Kitu gani kilikufanya mpaka ufe? Bas khalas, ajali. Israeli alimwambia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, umenipa kazi mbaya, nitatukiwa na waja. Mwenyezi Mungu akamtukulia ahadi, akamwambia hakuna hata mmoja atakayekutaya. Kivipi? Taeka sababu mimi bwana fulani ankufa, nkwaje? Ajali. Hakuna ajali, Israeli ashafanya kazi yake. Lakini ulisikia mtu akimtaja Israeli? Pressure inampanda, sukari imeshuka, si ishuke madukani, ushuka kwa watu. Sukari imepanda madukani mpaka majumbani nawe kapanda. Na huku Kenya hakuna kishukacho, ya Rabbi stara. Ngai ishuke hiyo sukari madukani. Nyumbani wesa pale pale, au sio? Basi mzee upaliwa huyo, pole, sikupanga kulile na hilo. Umefahamu? Mtu hufa mzima mzima mzima. Muulize kitu gani Israeli alipewa ahadi na Mwenyezi Mungu, hutatajwa wewe kabisa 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 kabisa. Hakuna hata siku moja mtu amekufa akaambiwa ilikuwaje Israeli ametukua roho, ilikuwaje sijui ajali, ilikuwaje ameangukiwa na nyumba, ilikuwaje kumelepuliwa, ilikuwaje mpigwa rasasi, kulikuwaje menyongwa, kulikuwaje meshambuliwa na simba. Lakini Israeli, angalia Mwenyezi Mungu baba, Mwenyezi Mungu akitukua ahadi, la yubaddalu alqawlu ladayya, hakuna siku. Lakini pia Israeli hakuna mpendao. Mimi nakumbuka juzi kuna jamaa alinipigia simu akanambia, ustadhi, nataka jina common, jina ambalo halitajwi sana. Utahitaji kizungu, alina neno la kizungu, ndio hiyo common unique, ambalo haliitwi sana. Sio ataka jina liitwalo sana, yeye ataka jina. Mwanzo ameniambia ustadhi, nataka jina zuri. Nikamwambia mtoto wa kiume au wa kike? Nikanambia wa kiume. Nikamwambia muite Muhammad. Akanambia anataka jina ambalo haliko sana, yaani nitaia kwa kizungu yeye. Vizungu zingine zenu za mimi. Nikamwambia muite Israeli, hakuna kabisa. Akamwambia sio hata kaina ambayo haliyaitwa sana, hilo haliyaitwa kabisa. Anambia ustadhi sitaki. Kamwambia najua hucho sio kaitwa Israeli, akaitika mwenyewe huko. Sasa kaina ambalo haliyaitwa nitalitoa wapi mimi na ambalo haliyaitwa? Si mpaka niwe ni ina gani haliyaitwa? Umma huu ulioko ulimwenguni wewe kaina bado haliyaitwa. Basi ita Israeli ndo hakuna. Shawezi kusikia wewe mtu akaitwa Israeli? Ha? Na akiwa huko humuiti utamwita wewe. Ndo au mambo kuita Israeli ndo baba itike yeye. Ala kulli hal. Qul li sahihi yamutu la min illatin. Hebu muulize ule mzima afae, hakuna tatizo lolote. Nani alomfisha jamanini? Tutapata wewe mwenyewe jawabu unalo. Kwa hiyo si uzima wako kufanya usife, wala si ugonjwa wako na kufanya ufe. Ni maandishi ya nani? Siogope. Haya, sikiza makubwa zaidi. Qul lilbasiri wa kana yahdharu hufratan fahawa biha. Muulize ule aonaye, ye huogopa shimo, amekwenda kuanguka ndani. Waswahili kwambia lionalo ni ito, pata yele kaingiwa na kijiti, au sio? Lionalo ni nini? Na kijiti upata hiyo. Kuna mashairi yake ningemwambia hapa tunaye akatupa, lakini hiyo lionalo si njito, hupataje lile jito likaingiwa na kijiti nalo ndo linaloona? Yataka ujue kwamba mambo yanayoyapanga. Tuombe wewe sasa, wewe ntongo, si wewe si tongo, khalas Mungu. Imam Shafi asema idha nazala alqada'u, idha halla alqada dhaqa alfadha. Kuna msemo mwingine, idha halla alqadar amiya albasar, idha halla alqadar amiya qadari, ikishuka mato hayaoni tena, mado ni haya haya. Usimuize wewe sasa, wewe huoni la barabara waweza kuipita kila siku, siku Mungu ameandika siku hiyo ndo yalla ile bridge pale Ukawasikia mtu kwani alikuwa haisi kama yupita biriji? Lakini Mungu akitaka khalas tazingewa ilikuwa sijui nini, uambie makosa kidogo ki technical engineer yana kumeanguka ndege, si ndio? Ha? Zile ndege huangaliwa kama mabinti wa kizamani. Walakini wa zamani walikuwa wakiangaliwa wasitoke, sio wa sasa. Yani hutundwa. Si ile yana ile ndege mpaka hiyo uzengewa, sio? Nafikiri imeanguka baharini na kwenye msitu, subhanallah. Haijulikana hata ilipoanguka. Taka uyue. Na kuna gari haliangaliwi ukatoka nalo makini lisikuingize popote, na gari mbiti handa kutoka nayo hoko itokako. Maana yake sinkataya mahala kaambia upigia debe huku kwa ukitaya yambo tu wewe upigia debe mahala fulani. Haya, umetoka nayo kwenye showroom itakayo wewe mbiti bikra umeibikiri wewe. Ba kwambia mpiga basti. Le gari utembea siku zote nyaka na zikaka na halipigi basti. Unaona? Yote haya yapangao nani? Si upia kwamba ndio ufanya kitu kisipate ajali, wala si huku ndio ikifanya kitu kipate ajali. Sasa ndio akwambia qul lilbasir wa kana yahdharu hufratan fahawa biha man dha alladhi ahwaka, nani alokutia kwenye hilo shimo na wewe ulikuwa ukitazama una mati unauoga usije ukaingia kwenye shimo, mbona mara umeonekana umeanguka? Bal is'alil a'ma bal salil a'ma khata baina zihami bila istidamin, asema muulize ule tongo endao katikati mwa watu na hakuna hagongani na yoyote. Man yaqudu khutaka, nani anaozipeleka zile nyayo zako? Nani anaoipeleka miguu yako? Hugongani na jiwe, hugongani na chochote. Hebu muulizeni huyu kipofu, nani wewe akupelekao usigongana? Ule ambaye huona bo mara ameteguka, huyu haoni na hateguki. Huyu aseona, nani ampelekao? Na ule aonaye, nani amwangushao? Kiwa humwamini Mwenyezi Mungu utasema jamaa kisirimato hichi, tongo haanguki, mwenye mato huanguka, si ndio? Kiwa huna imani, lakini hakikatul amri, mambo hayapekeshwi na mwingine, hupekeshwa na yeye Allah. Qul liljanini yaishu ma'zulan bila ra'in wa mar'a man alladhi yar'aka, muulize yule mtoto ndani ya tumbo. Kuna mtu anaenda kumwangalia, kuna mtu anaenda kumpima. Madaktari kwa urongo tu, ti uje clinic tumwangalie mtoto. Zamani nyi wazee zamani mlikiangaliwa na nani? Watu wamezaliwa kuanzia tena, ulikizaliwa mijitu na afia afia. Hizi sindano tunataka kupigwa za kliniki nyingi ndio hutumiza sisi, hatutambui sisi. Hizi ni biashara kwamba wewe utahitaji sindano maisha yako, umeanza kula sindano kuanzia tumboni. Wallahi wale wazee wa zamani hawakupigwa sindano tumboni, hawakupigwa sindano walipotoka ndani ya tumbo. Hawa vijana zetu ndio wakasomea udaktari tu kupata senti, walikuwa wafanya uchunguzi haswa kwa malengo gani mwanamke akiwa ana mimba apigwe sindano. Kwa nini wa zamani hawakupigwa sindano na walikizaa salama? Kwa nini wa leo mpaka wapigwe sindano? Hii ni biashara imewekwa kwamba mpige sindano kuanzia awe tumboni, huyu kijana we maisha yake ni kuhitajia nini? Sindano, kwa sababu wewe umeanza kutiwa sindano kuanzia uko ndani ya tumbo la mamako. Lakini hakikatul amri huyu akwambia kul liljanini, hebu zungumza na ule mtoto akiwa tumboni, maazulan bila rai, ametengwa, hana mtu wa kumtizama, hakuna mtu endao pale akamwangalia, je una kiu? Je una nyota? Wataka kwenda choni? Wataka kufanya nini? La, la, maazulan bila rai. Man alladhi yar'aka, nani wewe akutazamaye? Subhanallah, nani amtazamaye? Lakini leo tumeetewa kwamba lazima mtu akiwa kupata mimba tu, ukishakwenda kupima utakuyua mimba. Kwanza wewe hata usipime mimba, ikia utayua tu. Fanya matezo na mimba wewe. Wa khalaqnakum atwara, Mwenyezi Mungu asema tumewaumba stage baada stage. Lao mwanadamu angekuwa akitoka kwenye uti wa maungo wa baba hutoka ni kijana moya kwa moya, wanawake wengi wangekufa. Yo ile stage baada stage, 40 nutfatan thumma 40 alaqatan thumma 40 mudghatan, si mchezo. Zile stage zile anazopitia mwanamke si mchezo, kusudi Mwenyezi Mungu aweze kuzoea yale mazingira.
Lakini ingekuwa tu kikitoka kitu kimoja kimoja tayari imeshatoka ni binadamu, we yo ile mambo kwenda katiti katiti utapika akakosa na hali. Kwa hiyo hebu tutamali tu huyu mtoto, huyu mtoto takwini yake anavyokuwa, nani anayemtazama? Moja nyinyi mtuambie, tutakuangalia kumkea mtoto. Mtoto, kwani nyinyi ndio mliomtengeza? Ha, nyinyi tengezeni hawa watoto kama mwaweza, bila ya kupitia mwanadamu wa kiume na mwanadamu wa kike, tutengezeni tu. Hebu kingani mai ya mvua namna nini, kisha mseme haya sasa, haya tutayafanyia fertilizer mpaka yawe mtoto. Haiwezekani mpaka tupitie kwako wewe na tupitie kwa mke wako wewe. Kwa hiyo ikiwa yeye kuanzia ujanani ameweza kumlinda, kuanzia tumboni atashindwa kumwangalia akiwa nde? Qul lilwalidi baka, hebu muulize ule anayezaliwa alolia. Wa ajhasha bilbuka lada alwiladat man alladhi abkaka. Ya, sasa wewe umetoka tumboni umekuya duniani, kilio hicho ni cha nini? Umemfanywa nini wewe mpaka ulie? Nani mpaka alomfanya akalia yule? Jamani, haya maelezo mimi si tarehe, tunataka kuonesha kwamba mambo yote anaoyafanya ni nani? Usibabaishwe na mtu kwamba kuna huyu kuna huyu kuna huyu, ni yeye tu. Kama yeye hataki, au labda wewe una itikadi kwamba Mungu hana habari kwa haya yafanyikao. Ikiwa kuna baya ni yeye amelikadiria, ikiwa kuna zuri ni yeye, ukiwa kuna baya ni yeye wa kumtegemea kuangalia namna gani akutoe katika hilo baya, hakuna mwingine. Muulize yule mtoto anayezaliwa leo. Mtoto akizaliwa ikiwa hakulia, mama huwa na wasiwasi, wale madaktari huwa na wasiwasi. Kule kulia kwao wao ndo wakisikia nya nya, hii, congratulations, sijui dume sijui kike. Sasa tena abaki mume na familia watamani mtoto kadhaa, na haya nao matatizo. Mimi na siku zote hutoa wasia, tamani mtoto, usitamani aina ya mtoto please. Ukitamani mke wako azae, mwambie mke wangu mimi natamani uzae. Wataka baby boy, wataka baby girl, ikiwa utaita pamoja mbora, lakini ikiwa haiwezekani aje yoyote, tamani yoyote, bora awe ni mtoto wako. Kwa nini? Ukitamani mume, akizaliwa mke utamkubali tu, haina budi, ameshakuja utafanyaje? Lakini ilikuwa sio choice yako. Ukitamani mke akaja mume utakubali tu, nyumba imezingia kizizi cha wanaume, utafikiri mpunda kipate akimba kiume tu. Unaona? Utamkubali, lakini ndio matlaba. Lakini pale wewe, mimi natamani mke wangu, natamani tuzae, wataka mtoto gani? Nataka mtoto tu mimi, awe yoyote, si ni mtoto wangu mimi, nataka mtoto. Akija wewe utamsherekea, lakini ankuja baby girl mara hii. Sasa mbona wewe wasikitika? Ulikuwa humtaki? Mimi nilikuwa wallahi ndio nilikuwa natamani dume kweli. Basi utamlea wallahi ala hunin, kwa unyonge. Sasa akwambia muulize yule mtoto pale, jambo gani, nani alomfanya yeye mpaka akalia? Haya, tutoke hapo sasa. Akwambia wa idha tara thubana yanfuthu summahu, unapomuona nyoka hutoa ile sumu. Muulize man dha bisumumi hashaka, nani alokutia wewe hii sumu? Ilikuwaje wewe ukaweza kuishi na sumu? Na hapa nataka tuiwe kitu kimoja, hakuna kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu hakina faida. Sio iona ile sumu aliyokuwa nayo nyoka? Sio iona ile sumu? Wewe ona nyoka bwana, afadhali kama hakutiwa sumu. Kumegundukana sasa hivi kwamba kuna baadhi ya dawa lazima zipatikane, tukuliwe ile sumu ya nyoka. Kuna baadhi ya vitu fulani lazima kupatikane ile sumu ya nyoka ndo viweze kufanya kazi. Wewe zamani ulikiona kwamba si nyoka maana maadui bwana, Mungu amekwenda kuwatia sumu hututesa. La, ana kazi yake ilikuwa nyinyi tu hamu ya keti mkatamali. Kwa nini ikaekwa sumu?
Hakuna kitu alikiumba Mwenyezi Mungu kikawa ni abath, hakina maana, hakina natija, hakina faida. Lakini sasa suala, mbona yule nyoka ameweza kukaa na sumu isimdhuru yeye? Hebu muulize, nani alokutia hii sumu? Nani akutia wewe sumu? Wasaluhu kaifa taishu ya thubana au tahya wa hadha sumu yamlau faka, we huishi vipi na sumu tele ndani wewe? Kwa nini sikuue wewe? Utajua kwamba alompa uwezo wa kuweza kuishi na sumu ni nani? Allah. Tena angalia jambo la ajabu, sijui kama mwaliua hili. Nyoka akikutia wewe mate, wewe hufa, na wewe ukimtia nyoka mate, yeye hufa. Sijui wayua wewe kama mate yako ni sumu kwa nyoka? Subhanallah. Yaani mshike ule nyoka afungue mdomo, ukisha kumzuia ile sehemu ya kwa hawezi kutoa mate, kisha wewe mwambie wewe si jeuri wewe utia watu mate tu mwekezee, kisha mwate mwangalie hapo hapo atakata roho. Haya haya mate yako ambao wewe enda ukamfanyia mwendani wako akayapenda, lakini kwa nyoka ni sumu kama yake kwako wewe ni sumu. Subhanallah, ajabu. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo wewe usione mate ya nyoka sumu, na wewe si pia nyoka unena mate yako sumu. Wao nyoka pia, ule nyoka aliulizwa safari moja, wewe kwa nini ukimwona mwanadamu? Akasema mimi fikira yangu yeye ya kuniua mimi tu. Sasa mimi ile ni self defense, mimi si mwanadamu. Sema bwana, lakini adui mno salala tuko. Akaambia mimi si adui, maadui nyinyi. Sisi nadira kuona nyoka humuua nyoka, lakini angalia wewe wanadamu wangapi huwa binadamu wendani wao, wala huyasikia kwamba kuna nyoka wempanga njama, sasa tutakwenda kuvamia nyoka wendani wetu. Ha? Lakini wanadamu kila wakiketi hupangana kuvamiana wao kwa wao. Sasa adui ni nani? Sema kweli, adui sisi wanadamu. Sasa sema mimi pale unionapo nkimdoma mwanadamu ni kwa ajili ya kuonesha kwamba mimi nilikuwa fikra yangu huu ya kuniua tu. Sisi sote nyoka twasema hakuna adui mbaya kama mwana Adamu, sababu huwana wao kwa wao, tata kingine huyo wao kwa wao huwana, kweli waweza kukisikitikia kitu kingine? Nyoka hawatuamini, ndo maana yake. Wasal butuna nahli kaifa taqatarat shuhdan wa qul lishuhdi man hallaka, asema hebu yaulize matumbo ya nyuki. Kingia utumboni kawaida kikitoka chatakiwa kiwe nini? Choo, au sio? Sasa uliza yale matumbo ya nyuki, kaifa taqatarat shuhdan, kwa nini hayatoi choo hutoa asali? Heula yaulize ye hula ule nyuki hendi kula asali jamanini, ule nyuki henda kula nini? Miti, miti, maua. Tena nataka niwaambie kitu kimoja sasa, watu wengi pengine hawayajui hii. Wajua kwa nini ukasikia asali fulani ni nzuri? Kwa nini? Hawa nyuki wa hizi sehemu za kwetu asali haziwi nzuri mpaka sehemu za makokoni, kwa sababu ya msingi, wewe ukila fruti tofauti tofauti, wewe usiku ukila sima peke yake ukaenda chooni waye, yani utaona hula dharubu choo kikavu, si ndio? Ndio ule nyuki akila mti mmoja tu asali huwa fresh. Lakini wewe ukila fruti sasa hichi na hichi na hichi, kwenda chooni sio toa haja sampuli sampuli laini na rangi tofauti tofauti, si ndio? Sasa ule nyuki akitanganya maua, ile asali utuza. Ule nyuki akitanganya maua, akila ua hili ua hili ua hili, kama wewe ukila chakula tofauti tofauti, lakini ila piga kipande cha bofulo pweke siku hiyo mpaka umeshiba, kisha nenda chooni angalia kazi. Sasa ndio ule nyuki akila ua moya tu, ndio kaona ile asali ya kwetu ya makokoni uambiwa ni nzuri, kwa sababu ule nyuki hali ila mkoko. Na ile asali ya Arabuni ukisikia ule nyuki hali ila mkunazi, maanake kuna mahala hakumei ila mikunazi tu. Sasa ule nyuki hapati kuchanganya nini?
Maua. Si kwa nyuki wa mahala fulani asali yao huwa tamu zaidi. Wale nyuki kule ule nyuki kila akikosa miti mingi kwako wewe mbora. Ule nyuki kila akiwa na miti mingi kwako wewe ni hasara. Sababu hiyo nyuki ule hutaweza mwambia tafadhali kula hapa tu. Yatataka huwataka kubadilisha. Si kama wewe utakubali Ramadhani nzima ufungulishwe na pilau, utakubali? Na una uwezo wa kubadilisha uende hoteli kila ukiagizia ule kuongeza pilau. Itakuwa kama kiswa cha ule bwana mmoja. Ngoja nikupe kiswa hichi. Bwana mmoja alikuwa uzunguni. Akaitewa menyu na yeye haisi kizungu, na ile menyu ina picha picha. Akaangalia akaona picha moja nyekundu nyekundu na mnene, akasema hii bila shaka ni biriani. Na hoteli yenyewe ya Kihindi. Akasema hey, amuonesha yani jamaa alipoetewa akitia kijiko na mnene akionda mpilipili. Ah! Sasa pembeni mwake kuna mwendani wake ameketi, ametewa biriani nzuri. Akasema sijui hii biriani yaitwaje. Akangojea ule akimaliza, hey again. Akasikia ule jina gani again, akasema ngoja nitakuangalia hii again ni chakula gani. Ule akaitiwa biriani, akasema kumbe yaitwa hey again, akaitiwa tena pilipili. Ah, mimi nimesema vile vile alivyosema yeye, mbona wao wamempa biriani, mimi wamenipa pilipili? Ana ubaguzi hawa. Akachukua ile pilipili akaweka kando. Subiri, yule jamaa amepiga akimaliza, hey once more. Anasema once more chakula gani? Ni hey once more. Akaitewa tena pilipili, aliruka tu. Nyinyi mna ubaguzi, mimi hunena kama huyu, huyu humpa biriani mimi. Kwa hiyo ule nyuki maana ya kuwa miskini si matakwa yake, yeye hula tu, lakini kumbe hajui humuudhi ule mwenye mizinga. Sasa angalia miujiza, mtu henda akala zitu akatutolea sisi nini? Asali. Sasa hebu muulize ule nyuki, man halaka, kisha akwambia ulize ile asali nani aliyoifanya mpaka ikawa tamu, kwa nini siwe utungu? Manake nyuki ale maua hata ya msubili, asali atakao kuitoa itatoka nini? Hakuna asali isokuwa tamu, hakuna asali isokuwa tamu, wala hakuna asali tamu zaidi. Asali kitu kishindacho nzitu ziwili tu, harufu. Harufu kama choo. Kuna choo mtu huweza kwenda wewe mwenyewe usijue, kuna choo wewe mwenyewe uko chooni uko namna hii, au sio? Na ni wewe mwenyewe, usiulize kama ulimwatia mwendani wako mambo yangekuwa iye chako wewe mwenyewe. Haya sasa ukisahau hapo utoke, haya salala mkuta mpala kumpa, la haula wala quwwata illa billah. Basi huwa namna hiyo. Ule nyuki kuna akila maua fulani, ile asali huwa ina harufu nzuri, ye kwake ni mbaya, lakini wewe usema hele isikize ni asali. Wewe yuwa unuka choo kile nchoo cha nyuki, lakini wewe kwako ukakiona nini? Ni kitu kizuri. Sasa akwambia hebu muulize huyu nani amfanyiao mambo haya. Lau ukaambiwa wewe kwa mashine, wewe angalia hizi tengezwao, harufu yake huwa ni moya siku zote, harufu yake ni ile ile, harufu asali ya kutengezwa harufu yake ni ile ile, haibadiliki. Wale wauzao asali hukwambia ni tabu kusema hii asali hii, yani hii ni safi, yani hii ni safi, hii si safi. Ni rahisi kujua hii si asali, lakini kuati hii haikutangamanishwa, hii imetangamanishwa, lakini kujua hii si asali ni kazi rahisi. Yake asali kwanza haigandi, haikubali hata ukaitia frizani miaka ngapi, ikiwa ni asali asali haikubali kuganda. Ala kuli hali, tusingie hapo, tutakapokuuliza ni hilo tu. Bali asema bal salil labna almusaffa kana baina damin wa farthin man alladhi saffaka. Hebu yaulizeni haya maziwa hutoka baina ya damu na choo. Ni mashini gani ilikwenda ikasafisha choo mpaka ikawa ikitoka hela choo toka maziwa?
Hela hawa watukue hizi zoo wae na mapaipu yao wapate zoo hizi, kisha wanataka tutole maziwa, waambiwe haswa tena haya maziwa ya choo utakunwa wewe? Ndio maziwa haya, maziwa unayo wewe, na ukasema mimi bwana siwezi kulala mpaka mpate chai ya maziwa. Maana yake upate kitu kilotokamana na choo, ndio maana yake. Sasa akwambia hebu uliza haya maziwa, nani alokusafisha mpaka ukawa maziwa wewe, baina ya damin wa farthin. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, baina ya damu na choo ndo hutokwa maziwa. Maziwa yale ya mama ni damu na choo. Ndo ukaona ule mama ameruhusiwa siku ya kunyonyesha apate kula, kwa sababu kwatakana apate choo, kile choo ndo kitapata kumpa yeye nini. La ule mama atakunwa maziwa hapati maziwa. We mwekeze maziwa tule mama, kuna maziwa utoe maziwa, ha? Maziwa hayatoi maziwa, choo ndo kitoao maziwa. Umeona? Subhanallah. Wa idha raaita alhayy yakhruju min hanaya mayitin fasalhu man ahyaka, ukikiona kitu hai chatoka mbavuni kwa kitu maiti, ukiliona ukaona kijiso imetoka kwenye yai, mlize nani alokuhuisha we? Hela yai lile limezaliwa litoe kiumbe. Maana lao wewe lile yai ukenda ukalichemsha ndani kawa kijiso, utokila. Utakila. Na alikuwa yai basi mekuwa kijiso humu humu. Ha? Sasa hebu muulize kile kitu kilotoka kwa kitu hai kimetoka kwa kitu maiti. Mwenyezi Mungu asemaje? Yukhrijul hayya wa yukhrijul mayyita. Ngine nena yukhrijul mayyita min alhayy, yani mtu alikuwa hana imani akamtoa akazaliwa kwa akazaa mtu mwenye imani, na mtu mwenye imani akazaa mtu ambaye hana imani. Na sallallahu salamata wal afia. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Usikuwe wewe. Mwenyezi Mungu aweza kumtoa, amemtoa Ikrima kwa Abi Jahl. Unaona? Haya, twende. Qul lilhawai tahissuhu alayadi wa yakhfa an uyuni nnasi man akhfaka. Asema uambie huu upepo, kila mmoja ahisi kuna upepo. Upepo mikono na mwili huhisi, lakini mato hayaoni. Muulize nani alokufita wewe tusione, tusiione kwa mato, tuhisi kwa viungo. Viungo vote huhisi upepo, lakini mato umeshawahi kuona mkale upepo ule? Ushawahi kuona upepo? Upepo feni hapa wasikia kwamba kuna, maana tukizima hapa sasa hivi kila mmoja atasema bwana joto. Washa hizo feni angalau ite upepo, ite kibaridi hapa. Sasa wewe waiona hiyo baridi? Wauona huo upepo? Nani aliofita usiweze kuona kwa mato yako wewe? Kwa hiyo utapata jawabu, aliofita ni nani? Allah. Qul linnabati yajufu ba'da ta'ahudin wa ri'ayatin man biljafafi ramaka. Sema iulize miti, watu huinosheza kila siku, wakaisimamia kila siku, lakini mwisho wa kuisha ule mti ukafanya nini? Ukafa tena baada ya kuwa umeangaliwa. Nani aliofanya ukauke ule mti? Na we kila siku wafanya nini? Waunosheleza. Nani alofanya ukafa? Kama alikuwa kule kunoshezwa ni alama ubakie siku zote, alikuwa ataka usiondoke. Nani lakini aliofanya namna hiyo? Wa idha raaita an-nabta fi saharai yarbu wahdahu, na utakapokuona mti jangwani, waweza kwenda kwenye jangwa wewe ukauona mti umekuwa wao wenyewe, hebu ulize man arbaka, alokukuza wewe nani? Nani alokuwa akikunosheza mpaka ukawa? Siweza kwenda mahali ukaliona jiti kubwa, kila mmoja baba, huu mti saizi una mashetani. Shetani ndio apanda miti? Ni Allah. Huu wewe usimamiao ukafa, ule usokuwa na mwenye kusimamia ukafanya nini? Na ndiyo hali ya watoto. Usibabaike wewe na mtoto wako. Wewe simamisha huja, lakini mtegemee nani? Ni wangapi wamelelewa na hawakuwa? Ni wangapi hawana walezi wakawa? Kweli urongo? Wangapi wamelelewa hawakuwa? Umejitahidi wewe, ukajitahidi, ukatoa, ukaspendi na mapesa, ukatoa na senti na afya yako na kila kitu chako uliokizanya kwa ajili yake, mwishowe akaangukia kwenye maskani au wapi au wapi, au akawa khanithi au akawa nasallallahu salama wal afya.
Na kuna watoto mayatima baba na mama, na wakawa watoto. Kawauliza, we babako nani? Mimi sikumuona babangu. Mamako? Mimi sikumuona mamangu. Nilelewa na nani? Nalelewa na nyanya. Hakupata, hana hata mwenye kumlea, lakini Mungu akamkuza. Imam Shafi alikuwa, usiende manake nikikupa mfano nikwambia Mtume swalla sallam alifiliwa na baba na mama, utasema ule ni nani? Mtume. Haya, tumwate. Imam Shafi alikuwa hana baba, yatima, amekuwa Imam Shafi. Said Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra alikuwa hana baba, yatima. Imamu Malik hakulewa na babake, si yatima, lakini Imam Malik babake aliondoka, hakumuyulia mwanawe mpaka akija na miaka 22. Babake Imam Malik aliozeshwa mke, hakumpenda. Hii ndio waqi, hakumpenda. Alipoozeshwa akaondoka mke bado na mimba, akamwambia mimi nenda kutafuta elimu, nenda kutafuta maisha, sijui nini nini nini. Akamwambia mke amwambia waweza ukakitukia kitu na Mungu ndani yake akajalia ndani yake kukawa kuna kheri kubwa. Baba akaondoka miaka 22. Baba yuarudi Madina, akuta mtoto ndani ya msikiti yuatoa majauhar. Sema mashallah, sijui mtoto huyu manani. Mtoto yuatoa, yani kwa lugha sasa yuatoa vipande vya kisawa sawa. Yani yuazungumzia elimu, elimu kwa maana elimu si mchezo. Mpaka baba asema mashallah, alozaa mtoto huyu amezaa. Imam Malik baada ya kumaliza akaondoka akaenda zake nyumbani. Baba huyu alipokuja ile salimiana salimiana na watu akaenda zake, aijua nyumba yake, nyumba ya mke wake, akaenda akigonga. Imam Malik akaja kufungua mlango. Nani? Akamuuliza, mamako huko? Mama. Wewe vipi umuulizia mama? Ona watoto walivyokuwa na ghera, sio ma kuna mtu wa kuulizia. Vipi mtu ataniulizia mamangu mimi? Kama nani yeye aniulizie mamangu? Mbona kwa nini umuulizia mamangu? Akamwambia nenda kamwambia mamako, wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Manake hii ndio aya walioagana baina mume na mke. Mama Malik akaingia ndani akamwambia, ma, kuna mtu amekuja, mwanzo alikuulizia wewe, mimi nikamuulizia, akaniona ile alama istifsar, yani mimi kumuulizia nimemuulizia kwa hasira, kwa nini wewe muulizia mamangu? Akanambia nenda kamwambie, akamtajia ile aya, akamwambia naam, huyo ni babako, alitoka hapa kuanzia wewe ni mimba. Basi akamwelezea kile kisa, bidi amruhusu babake sasa ufanye hii. Lakini nataka kuonesha kwamba si babake alomfanya mpaka akawa Imam Malik. Kwa hiyo wewe usibabaike. Miti huangaliwa ndani ya majumba ikafa, au sio? Na miti huikulia porini bila ya mwangaliaji ikakua. Sababu asli mwenye kuangalia ni nani? Allah. Hii hapa mifano tunao wazi. Leo wanawake wengi, hasa wanawake wakifiliwa na waume zao wakiwa na mimba, tatizo kubwa yeye yeye huona kwamba miskini mtoto atazaliwa hana baba, nani atamwangalia? Anayemwangalia, kuwa na imani, anayemwangalia mtoto wako ni Allah. Na wewe ukiwa utategemea kwamba baba si haba na mzana babake yuko, ndipo pale Mwenyezi Mungu kuonesha kwamba haya, si wewe wataka babake amwangalie, ngoja wapeleke mbio wewe na babao. Na yule anayetegemea Allah akawa yeye haangaliwa jomba sijui nani, ndio pale Mwenyezi Mungu humfanya ikawa ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kwa sababu wewe umetegemea mahala ndipo pastahiki kufanya nini? Kutegemewa. Wakati umeenda, bado ulikuwa kuna maelezo tamu zaidi, lakini haya yatutosheze jamanini. Tuangalie sisi tutategemea wapi na ni wapi tunatakiwa watu wategemee. Tutapata tabu sana iwapo mategemeo yetu tutayapeleka sipo patakiwapo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe kila la shari, atuepushie kila la shari. Wewe bwana tuateni ni sababu kulli sana kuna takao shari.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, ifuteni ile ya kwanza, atuepushie kila la shari. Basi tikiani na nyinyi pia, ukikosea ndo watu wataka kuitikia. Siku moja nakumbuka mmoja alikuwa wakiomba kwenye mimbari, inshallah Mwenyezi Mungu asikila asokuwa na mume atampa mume, watu amin. Ah, sasa nyinyi msokuwa na mume wake wasokuwa na mume, nyinyi ombe nyinyi amin. Inshallah Mungu atutakabalia amali zetu, atujalie mategemeo yetu yote kwake yeye, tumtegemee yeye kwa kila jambo inshallah. Na mtegemea yeye hapiti patupu, hapiti patupu. Hakuna alotegemea Mwenyezi Mungu hata mmoja akapita patupu, hakuna. Kuwa wewe siku zote wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, tegemea. Na hii nimewahi kuitoa mimi ni aya hii. Lau ukiwa wewe wahisi kuna watu wa kufanyia zitimbi, kuna watu wa kufanyia zitimbi, wa kuendea kinyume, wa kutimba, kufanyia mabaya, usikose kila siku kusema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad mara 11. Mimi dawa zangu ndo hizi, hazina shilingi, hazina dawa we, kila siku wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad mara 11 kila siku. Mwenyezi Mungu asemaje? Fawaqahumullahu sayiat ma makaru, Mungu akawaondoshea zitimbi wanavyozitimba. Usinilie baadaye, ustadhi niandikia, niandikia. Mimi kazi yangu ni kusema tu, kuandika sitoweza. Uradi tumeweka pale, kwaona katika ule uradi Imam Nawawi umo ndani yake, na ule uradi sikukwambia mimi wala sina percentage, usione mimi nina percentage pale. Ukienda yeye photocopy, mimi nilifanya zangu nikamwetea yeye, yeye atoe photocopy, hata si Muislamu kwa hapo photocopy vile alipisha hapo photocopy ndio hiyo, na usineni labda ameweka mashini maana mwanadamu akosi kuna hata kieka si sawa 45 ustadhi hafai kufanya biashara ingawa siku hizi ukionekana na biashara, oh, ustadhi siku hizi sasa tayari sasa mlikuwa mnataka nile basi takula mbinguni. Na kwa kama ngoja tumalizie na Kiswahili hichi. Kuna bwana mmoja alikwenda mahala kutoa wadhi. Alipokwenda kutoa wadhi kule mahala, ikawa huelezea kisa cha Nabii Allah Isa. Akaelezea Nabii Allah Isa huko mbinguni. Sasa yule bwana kila siku toa wadhi, siku ya kwanza akimaliza hakuna hata jamaa amwambia Sheikh, karibu nyumbani. Wewe ukiwa shekhe tarajia, usitarajie kualikwa. Nadira ati kualikwa au ukiingia dukani Sheikh tukua kimoya tabaruku. Lakini ukiwa mwanasiasa gari tikiti utapewa bure ya gari, tikiti ya ndege utapewa bure, ukiingia dukani utapimishwa viatu bure, hatuneni haya ukiingia mahala munipe. Ameuzungumza mambo majeneral, sitaki kitu chako. Mungu akubarikie. Sasa ule shekhe siku ya kwanza hakualikwa miskini, kitoka ndai mshishie. Siku ya pili akazungumzia, hakuna mwali. Ukimaliza siku ya tatu alipozungumzia, kuna bwana mwali inua mkono, Sheikh, Nabii Allah Isa hula nini huko mbinguni? Ule mwambia wewe ni adui mno, huyamuyu wala huwa ardhini hula nini, utakumuyua huko mbinguni hula nini? Si umuyu shekhe wako mando hula nini? Wewe utakumuyua huko mbinguni, hula za mbinguni. Huyo aloko ardhini nyinyi hamuulizi wewe hula nini, watakumuyua huko mbinguni. Haya, Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Jazakumullahu khair. Naona leo hata mpiga video mmemchelewesha, amejisahau.